BMG pamoja daima.
Shule ya Msingi Kakola, Halmashauri ya Wilaya Kwimba, 1,800,000 kwa ajili ya kukamilisha kuwaunga nguvu wananchi walipofanya hii kazi, na sisi tuna support kama ALAT mkoa wa Mwanza 1,800,000. Mama karibu. Ya Msingi Nyamatongo, Halmashauri ya Wilaya Sengerema, milioni 2 kwa ajili ya kuunga mkono ujenzi wa hostel katika shule yao ya Nyamatongo. Karibu mkurugenzi. Lakini pia naomba niongelee kwamba halmashauri yangu ya wilaya Magu, mimi kama mwenyekiti wa halmashauri na mwenyekiti wa ALAT mkoa wa Mwanza, tumekuwa kwanza kwenye kukusanya mapato katika mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo tumepambana, tumesukuma wakati wa vikao vyetu vya kamati ya fedha, tumewasukuma wataalamu wetu, tumeshauriana nao, tumezungumza nao na kuboresha na kuongeza vyanzo vipya vya mapato ili tuendelee kukusanya zaidi tuweze kujitosheleza mahitaji yetu. Kwa hiyo mimi ni shauri tu kwamba mabaraza yetu ya madiwani na madiwani na wataalamu wetu tushikamane, tuwe kitu kimoja, tushirikiane, tutaweza kusongesha mbele gurudumu hili la maendeleo la wananchi kwa kuwa wamoja na kukusanya mapato yatakayosaidia shughuli zetu za maendeleo.
Mimi naitwa Lutengano George Mwarwiba, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Magu. Binafsi nimefurahi ujio wa ALAT mkoa wa Mwanza ambao umefanyika katika halmashauri yetu ya Magu kwa kufanya kikao cha baraza la ALAT mkoa hapa. Na binafsi nimefurahi pia kwamba wametupa cheti cha pongezi kwa kufanya vizuri katika ukusanyaji wa mapato ukilinganisha na halmashauri zote katika mkoa wa Mwanza. Mimi niseme tu kwamba uhalali wa serikali yoyote ni katika kukusanya mapato. Kwa hiyo tunakusanya mapato ili tuweze kuwa na uwezo wa kuweza kurudisha kwa wananchi kwa kuweza kushiriki katika miradi ya maendeleo na kuendesha shughuli mbalimbali za serikali. Na sisi katika kuhakikisha kwamba haturudi nyuma, cheti hiki kilichotupa kitakuwa ni chachu ya kufanya vizuri zaidi. Hatutaweza kujivuna wala kuona kwamba tumefika, bali tutajiimarisha zaidi kuona namna gani tunazuia mivujo yote ya mapato. Lakini sio tu kuzuia mivujo ya mapato, kujipanga vizuri zaidi katika ubunifu wa vyanzo vipya vya mapato na pia kuwa na nidhamu katika matumizi ili kuona namna gani kwa pamoja tunaweza tukashirikiana na jamii inayotuzunguka katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio mkataba kimsingi baina ya wananchi na serikali. Lengo kubwa kimsingi niseme tu kwamba ni uadilifu, kufanya kazi kwa pamoja kwa ushirikiano. Nimesema mle ndani tunashirikiana vizuri sana na baraza lote la madiwani. Tunashirikiana vizuri sana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Ajenda ya Magu kukusanya mapato si ajenda ya mtu mmoja, ni ajenda ya serikali, ni ajenda ya chama. Kwa hiyo wote kwa pamoja tunahakikisha kwamba tunakusanya mapato, lakini tunaendelea kufanikiwa kwa sababu tumekuwa tukijitahidi kuwa na nidhamu katika matumizi na kuzuia mivujo ya mapato na kuwa waadilifu. Hivyo wananchi wana imani kwa sababu wanaona kile ambacho tunakikusanya tunakirudisha katika miradi ya maendeleo. Jana umeona Bundilia tumeweza kujenga kituo zahanati pale, tumetoa milioni 44 kutoka katika mapato ya ndani. Lakini umeweza kuona tumejenga ofisi nzuri ya kijiji pale Mwamabanza, tumetoa milioni 23 kutoka katika mapato ya ndani, na maeneo mengine tunachangia kutoka fedha za mapato ya ndani. Kwa hiyo hivi vinajenga imani kubwa kwa wananchi ambao wanatuunga mkono sana katika swala la mapato. Na pia tumejitahidi katika kusanya mapato, tunaondoa mapato yote yale mapato ambayo yana kero, ambayo yanaleta kero kwa wananchi, badala yake tunajiimarisha zaidi kukusanya mapato ambayo kwa kweli kimsingi hayaleti kero kwa wananchi, hususan wale wanyonge, ili kuwajengea uwezo wa kujijenga vizuri kiuchumi na kuwa watoaji wazuri wa mapato kwa siku za baadaye.
BMG pamoja daima.